Na tusonge mbele na vidokezo ambapo katika kaunti ya Nakuru akina mama kutoka eneo la Lanet, eneo bunge la Bahati, leo wanakutana katika zahanati ya Lanet kupewa mafunzo ya jinsi ya kumnyonyesha mtoto na umuhimu wake kwa afya ya mtoto mchanga. Ni kwa maadhimisho ya wiki hii ya kumnyonyesha mtoto duniani yakitarajiwa kufika kilele chake hapo kesho. Evans Asiba amehudhuria hafla hiyo na sasa tunaungana naye moja kwa moja kutoka Nakuru kwa taarifa zaidi. Evans Asiba, tujengee picha ya idadi ya kina mama waliofika na wengi wanasemaje kuhusiana na umuhimu wa kunyonyesha mtoto.
Naam, Rashid, uliosema ni hakika kwamba hapo kesho kutakuwa kilele hicho cha kuhakikisha kwamba pengine akina mama wamefunzwa na pia hamasisho tu kuhakikisha kwamba mtoto amenyonyeshwa haswa miezi 6 ya kwanza pasipo kupata chakula chochote. Lakini tulipo ni katika zahanati hii ya Lanet ambapo shughuli nzima inaendelea sasa hivi, na ukiangalia tu pengine hapo kando ni kwamba ni mafunzo yanaendelea, lakini nitakuwa nikizungumza na mmoja wale wanaosimamia masuala ya afya katika kaunti ya Nakuru, akianza tu kwa kujitambulisha na pia kutuambia pengine umuhimu wa shughuli hii, ikizingatia kwamba hapo kesho ni maadhimisho ambayo yatakuwa yakifanyika kote duniani. Katika kaunti ya Nakuru, pengine ukianza kujitambulisha umuhimu wa shughuli kama hizi ni gani?
So jina langu ni Christine Wangui Kihara. Mimi ni mtaalamu wa lishe bora katika county government ya Nakuru. So hii wiki tunaadhimisha wiki ya kunyonyesha watoto dunia mzima, na umuhimu wa hii shughuli ni kuhakikisha kwamba kila mtu, kila mama, kila baba, kila ambaye anashughulikia watoto ako na information ama habari kuhusu umuhimu wa kunyonyesha watoto. Tukiangalia katika Nakuru County tuko na idadi kubwa ya watoto ambao wako na utapiamlo, but hii ni jambo ambalo tunaweza zuia tukiweza kufanya ile tunaita exclusive breastfeeding, kunyonyesha watoto mfululizo kwa miezi 6 ya kwanza ya mtoto. So tunasema kwamba katika hii wiki tunataka kuangalia wale ambao tujakuwa tukifikia na hizi habari, na tunasema kwamba theme yetu ya hii wiki ni closing the gap, na ile gap ambayo iko haswa ni pengine kwa watoto ambao wanazaliwa na wamama ambao ni wachanga sana ama adolescent mothers. So hii wiki tuko katika ile shughuli ya kuhakikisha kwamba tunafikia wale ambao hatujakuwa tukifikia. So tuko na watoto ambao ama adolescents wetu katika Nakuru County ambao wamepata watoto, na lazima watoto wao pia waweze kunyonyeshwa miezi 6 mfululizo bila kupewa chakula ingine yoyote. So katika hii wiki tuko all over the county. Leo tuko hapa Lanet, tuko pia pale Dundori, Bahati sub county, na tuko Subukia, tukiongea na wale wasichana wetu ama wamama ambao wamejifungua wakiwa wachanga. Tunataka kuhakikisha kwamba punde tu wanapojifungua wanaweza kunyonyesha watoto wao within the first 1 hour. Wakinyonyesha within the first 1 hour inasaidia sana, kwa sababu hiyo itafanya maziwa itakuja kwa haraka na huyu mtoto ataweza kupata ile exclusive breastfeeding for the first 6 months bila kupewa chakula ingine yoyote.
Hebu pengine tuambie, kuna changamoto kati ya wale wa mama changa leo pengine anapata mtoto kwa mara ya kwanza, kuna ile ingine ambao pengine hawajakumbatia kumnyonyesha mtoto na pengine kuna zile niseme tu kwamba kasumba fulani kwamba anapomnyonyesha mtoto pengine kuna madhara fulani, kuna hali ile ya mwili kuwa hivi. Pengine kuhakikisha kwa yule mama mchanga, yule mama anayepata mtoto kwa mara ya kwanza, kuhakikisha kwamba kumbatie kunyonyesha, mambo gani mnayotumia, ni mbinu gani mnazotumia kuwafikia wote?
So kwa wale wamama ambao bado ni wachanga ama wanajifungua kwa mara ya kwanza, kama county government ya Nakuru tumeweza kukua na support groups ambao zinalenga hawa wamama wetu ama wasichana. Tuna ile tunawaita binti, tumewapea jina maalum ambao ni binti shujaa. So tunataka kuwahimiza kwamba nyinyi ni shujaa na bado mnaweza kunyonyesha watoto wenyu mfululizo bila kuwapea chakula ingine yoyote. So hawa wasichana tunawaleta kwenye support group, na tuko na hizi support groups in the 11 sub counties hapa Nakuru. So kwa ile support group wanaletwa pamoja na wanaweza kuongeleshwa na kupewa ile hope Pia kwamba ndio umepata mtoto na bado uko shule, but unaweza nyonyesha huyu mtoto wako miezi 6 fululizo, alafu uweze kurudi shule na uendelee na maisha yako. So kwa ile kikundi pia tunawahimiza kwamba hatutaki apate mtoto mwingine kwa haraka, kwa sababu tunajua kwamba itadhuru ule mtoto ambaye atakuja kuzaliwa wa pili. So tunawapea ile masomo ya kuhakikisha kwamba asipate ujauzito mwingine kwa haraka na aweze kupata ile lishe ambayo inastahili. So pia tunaleta wazazi katika support group yao kando, tunaongea na wazazi ni jinsi vipi wanaweza shughulikia huyu msichana aweze kupata lishe bora, aweze kunyonyesha mtoto wake fululizo miezi 6 na kuendelea hadi miaka 2, na pia aende shule aendelee na masomo shuleni.
Swali la mwisho kwako, kuna ile tatizo pengine wale wa mama wanaokaa na virusi, kuna wale pengine hawataki kuwaonyesha watoto wao, na pia kuna ile dhana kwamba pengine wanapoonyesha watoto huenda mtoto pia apate kuwa na virusi. Pengine nyinyi ka idara, mambo yepi mnayofanya kuhakikisha kuwa watoto wanaponyonyesha wako sawa, na vile vile pia kuhakikisha kwamba wamenyonyeshwa?
So kwa wale watoto ambao wamama ambao wako na virusi vya ukimwi already wako na HIV, tunasema kwamba ule mama aweze kupata zile dawa za ARVs. Akishapata dawa zake na ameze dawa vizuri, ile viral load huwa inashuka chini, na hiyo ni kusema kwamba anaweza nyonyesha mtoto wake bila kupata ile HIV. Lakini ile tunawahimiza wale mama lazima ameze dawa zake za ARVs, lazima anyonyeshe mtoto wake fululizo miezi 6 bila kumpea chakula ingine yoyote. Ile kitu tu yenye mtoto atapata ni dawa. Alafu akifikisha miezi 6 anaendelea na dawa zake na anaendelea kunyonyesha na kumpea chakula kingine ambacho kinastahili kwa mtoto wa huo umri. Na hiyo itahakikisha kwamba ule mtoto atazaliwa na ataendelea kukua bila zile virusi.
La mwisho tuambie, pengine mna mikakati kuweka kuhakikisha kwamba mpata nafasi kwa wale wakina mama walio kazini wanaofanya kazi, pengine kupata nafasi mahali penye wanaweza nyonyesha watoto wao kwa wakati ufao kwa siku pasipo pengine kwa kuharibu pengine kurudi nyumbani na matatizo kama hayo.
So kwa wale wamama ambao wanafanya kazi tunasema kwamba ni vizuri aendelee na kunyonyesha. So kama serikali vile tuna support wa wamama ni kuhakikisha kwamba pale kazini ako na nafasi mwafaka ya kunyonyesha mtoto. Anaweza pewa masaa ambayo atakuja kuchelewa ama ataenda nyumbani mapema, lakini kama Nakuru County tunataka kukuwa na ile lactation room pale kwenye hospitali yetu kuu ya kuhakikisha kwamba wale wamama ambao wanafanya kazi pale kwenye hospitali yetu, akishafanya kazi yake kwa masaa 3 anapewa break, anaenda pale kwa lactation room, ana express maziwa ili aendelee kukuwa na maziwa ya kutosha.
Haya, mliomsikia huyo ni mtaalam Christine akizungumza nasi na kutuambia umuhimu wa mtoto kuhakikisha kuwa amepata lishe, amenyonyeshwa kwa muda miezi 6 pasipo kupata chakula chochote, na vile vile pia tu hamasisho inaendelea sasa hivi, inaendelea kote katika kaunti ya Nakuru katika maeneo tofauti tofauti, leo wakikutana na kina mama na kesho wakiwa na maadhimisho kamili atakayokuwa ikifanyika katika hospitali kuu ya Nakuru Level 5 Hospital, na swala ambalo tutakuwa tukifuatilia karibu katika taarifa zetu za hapo baadaye. Kutoka kaunti ya Nakuru tutakuwa tukielekea mapumzikoni, na tukirudi mwenzangu Rashid atakuwa mwenye kutuelekeza katika mada ya leo ambayo atakuwa akitupa pengine atakaporudi baada tu ya mapumziko. Mimi ni Evans Asiba, twende mapumzikoni.